Naam, tukiangazia mwanamke bomba sasa ni kwamba watoto wa kurandaranda mitaani huwa ni kero kwa watu wengi kutokana na hulka zao, lakini mjini Nakuru watoto hao wamepata rafiki anayetangamana nao na kushughulikia maslahi yao kadri ya uwezo wake. Namzungumzia Nancy Ndegwa, msichana mwenye umri wa miaka 23 ambaye aliacha taaluma yake ya uhandisi ili kuitumikia jamii hiyo ambayo kando na kuisaidia na chakula amewafanyia mabadiliko si haba kupitia shirika lake lisilo la kiserikali. Hii hapa simulizi yake.
Kama Nancy Ndegwa ama brand name ni Mama Street, hilo ndilo jina la mtaa. Nilianza hii kazi December 2021 wakati wa Christmas. Kilichonifanya nikaweza kuanzilisha kazi hii ni calling ambayo nilipata kupitia ndoto. Niliweza kuona watoto wakinililia na nikasikia sauti ambayo iliniweza kunieleza ya kwamba muda wa kusaidia watoto wa street ambao walikuwa wameweza kusahaulika kwa muda mrefu umefika. Hapo ndipo nilianzisha kazi ya kulisha watoto wa street. Nimekuwa nikipata usaidizi kutoka kwa well wishers. Wameweza kuwa wakisimama na mimi kwa kazi hii tangu nilipoanza. Kulingana na career yangu, mimi niliweza kufanya civil engineering na nikaweza kuipractice kwa muda wa mwaka moja. Na niliweza kuacha hiyo kazi ili niweze kufanya kazi ya kushughulikia maslahi ya watoto wa street.
Ilikuwa ngumu kidogo kwangu kama mzazi, umemsomesha, unangojea apate career, na kidogo kidogo mtoto anatoka anakuambia sitaendelea na ile niliyosoma. Kwa hivyo mwanzo kabisa sikuichukulia vizuri, lakini kwa sababu ya persistence yake sikuwa na budi isipokuwa kumsupport.
Maneno mabaya yaliyo.
Mimi bado sijaolewa, lakini wazazi wangu pamoja na ndugu na dadangu wameweza kuwa wakinisaidia katika kukuja kuserve chakula, pia kutayarisha, kwa sababu bado hatuna enough staff wa kukuja kutusaidia katika manpower.
Hata wewe siku moja unainuka hapa penye ume
Wakati nilianza hii kazi 2021 December, watoto waliweza kunijua na wakaweza kujua mahala pangu pa kufanyia kazi. Sisi tuko na ofisi Bondeni pale kwa Children's Department, mahali ambapo huwa tunapatiania donations za nguo, diapers na sanitary towels. Lakini hapa Railways ndipo huwa tunafanyia feeding program zetu.
anza kuhubiri. Nimehubiri for more than 13 years.
Mimi wakati natoka ibada katika kanisa ambalo naabudu Chosen Generation Church, huwa nakuja hapa napata watoto wametulia, wananingoja na wanangoja mtumishi wa hiyo siku ili waweze kupata neno la kiroho na waweze kukula ya kiroho na kukula pia ya tumbo. Ni kazi ambayo si rahisi na ni kazi ambayo inataka calling, inataka kusikiza sauti ya Mungu sana ili uweze kukamilisha kile Mungu amekueleza ufanye. Kwa hivyo kwa sasa mimi nashughulikia watoto wangu hapa wa street ambao wananiita Mama Street, na mimi furaha yangu ni kuona wanapotoka kwa street. Kuna wale ambao wameweza kubadilika. Last year tuliweza kuwa na watu 36 ambao waliweza kutoka kwa street, na pia tulikuwa na wale ambao tuliwapeleka wakafanya DJing course. Pia tuna sponsor football. Pia tumeona wanaweza kubadilika kupitia mpira. Tuna pia kuna wale tumepeleka shuleni na manyumbani, na pia kuna wale tunasomesha. Changamoto za hii kazi mojawapo ni pesa, kifedha, kwa sababu kama saizi hatuna pesa ya kutosha ya kuweza kusaidia hawa watoto kulingana na maono yangu. Ombi langu ni kwamba tunaweza kupata transition facility na van, kwa sababu chakula hii tunaleta hapa Railways na tuktuk ambayo inakuwa ni ghali kidogo. Watu ambao unapata wanafanya kazi na wewe wanakufisha moyo, wanakuambia haiwezekani na haiwezekani kuleta mabadiliko kwenye streets. Ya pili pia unapata hapa kwa streets kuna wakora wengi sana. Kuna wale ambao wanafurahia wakati watoto kwa street. Kwa hivyo wakati wanaona unaleta mabadiliko, wanakufanyia kazi yako iwe ngumu sana na wanataka kukurudisha chini zaidi na zaidi. Mara mingi nimesema nataka kuacha hii kazi, lakini kupitia maombi na pia wale ambao wanasimama na mimi wananitia moyo na naendelea na hii kazi.
Tumekuwa na yeye katika hali na mali, Kwa sababu wakati mwingine hata pesa hukosa, lakini inabidi kile kidogo tulicho nacho tunajitolea na tunaweza kumnunulia vyakula vya kuwalisha hawa watu wa street ya Nakuru City, na tunaona so far so good.
Niko na ndoto ya kukuwa kiongozi wa kimataifa, a global vessel ambaye ataweza kuleta mabadiliko kati ya watoto ambao wako kwa streets, kwa sababu natumai mahala pa streets si mahali pa watoto kukaa. Theme yetu ya organization ni spread love mtaani. Kwa hivyo ningeomba unapopata mtoto kwenye street weza kumpenda na kumwonyesha upendo na umupe hope, imani ya kwamba maisha yake yatabadilika na ataweza kuwa mtu wa maana katika taifa hili la Kenya na la nje.